Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Isaac Sepetu
Wema Isaac Sepetu
pamoja na Diamond Platnumz.
Simba.
E bwana, inavyoonekana ni kwamba mastaa wa hapa Bongo design kama hawajapenda kitendo cha kinachoendelea huko Twitter, watu kuendesha mjadala kwamba wasimpigie kura Diamond kwenye tuzo za BET, kisa yeye tu ni CCM.
Yep. Sawa sawa. Kwamba alishawahi kuonekana akiwa na wana CCM.
Na
Mara juzi, kuna juzi kati ilikuwa alipiga picha akiwa kwenye ofisi za CCM. Kwa maana yake hiyo ni kesi kubwa sana kwa wanaharakati.
Hiyo ni kesi kubwa kwa wanaharakati wa huko Twitter, hasa Kigogo.
Okay.
Kigogo nadhani tunamfahamu kweli kweli. Ukisikia tu neno Kigogo nadhani mnapata picha ya huyo mwamba.
Okay.
Sasa baada ya Kigogo bwana kuwa ameweza ku tweet kwenye Twitter yake huko kwamba bwana yeye pamoja na wafuasi wake hawawezi wakampigia kura Diamond Platnumz, kisa tu kwamba Diamond bwana yeye anaonekana yupo karibu na CCM.
Yeah. Sawa. Okay.
Kwa hiyo ni mwana CCM na wanasema wao kama wanaharakati hawataki ukaribu wala mazoea yoyote na CCM.
Sawa.
Lakini vile vile kuna watu wengine pia ambao wanadai kwamba hawawezi wakampigia kura Diamond kwa sababu akishinda atajimwambafai na kuanza kuwatusi timu pinzani.
Okay.
Kwa hiyo Diamond akishinda hiyo tuzo, manake design kule kwa upande wa pili watapata matusi mengi sana.
Yep.
Kama sio kutoka kwa Diamond basi kwa wafuasi na machawa wa Diamond Platnumz kama vile Baba Levo, Juma Lokole, Diva the Boss na wengine wengi wakina Isa Azam na wengine.
Okay. Okay.
Lakini kuna wengine ambao kama Mwijaku yeye anasema kwamba yeye hawezi kumpigia Diamond kwa sababu yeye yuko timu Harmonize. Kwa hiyo hawezi kupigia, ni kama vile usaliti wa kambi, usaliti wa chama.
Sawa. Inakuwa sio poa.
Kuna wengine pia wanadai kwamba kama vile H Baba.
Okay.
H Baba hawezi kumpigia kura kwa sababu yeye kuna beef lake binafsi ambalo analo kwamba Diamond anasema alishawahi kumuibia nyimbo. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuongea lake.
Ana sababu yake. Nao pia unajikuta wana nguvu, wanatoa point ambayo pia wanawashawishi watu wengine.
Hata ukiokota hata 10 wengi sana.
Watu 10 hivi, kwa mfano kama kina Kigogo, watu wana wafuasi wao wanawaamini kwamba Kigogo akiongea kitu fulani na kweli watu wanakiamini, wanapitia mle mle.
Kweli. Sasa Wema Sepetu bwana kupitia akaunti yake ya Instagram amemposti Diamond pamoja na ile cover ya BET Award, alafu na kuandika kwamba go get them Simba.
Okay. Okay. Nenda.
Nenda kachukue hiyo Simba. Alafu akamtagi pale Diamond Platnumz. Wema Sepetu baada ya kuandika hivyo, komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa Juma Lokole ndo wa kwanza kabisa kukomenti na kusema le madam. Huyu hapa anasema, akaja akamwambia Juma Lokole, kwa hiyo hiyo ni French au ni nini? Huyu anasema kwamba le madam ndo nini hiyo? Kwa sababu kwamba kwani BET yenyewe inasemaje jamani?
Okay.
Mwingine anasema kwamba hatuna kesi na wewe, mmefanya mengi sana ila hashindi sasa.
Okay. Kwamba wana kesi?
Kwamba hatuna kesi na wewe, mmefanya mengi sana ila hashindi sasa.
Okay.
Ana maana gani huyu?
Hawana kesi na lakini amefanya mengi lakini hashindi, sijajua. Au Wema Sepetu na nili hawana kesi na Wema Sepetu.
Huyu hapa anasema kwamba unafikiri mi chawa kama wewe? Anasema njoo kwangu pone au uwe mke wangu, maana hao wanao ambao kwamba maana hao ulionao ni kuku wa mayai, hawakufikishe popote, njoo nikuoe mimi. Hapa naona anaanza kubishana bishana. Huyu hapa mwingine akasema kwamba mshindi wetu sisi tayari ni Diamond Platnumz, Tanzania yote. Unasema kwamba uzalendo kwanza bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mke kasema sisi ni nani tubishe.
Wema Sepetu kashasema watu wameungana.
Mke kasema.
Unajua hawa wakina Wema Sepetu ni moja ya watu wa CCM. Unajua hata kwenye kampeni walikuwa wote na wakina Wema Sepetu walikuwa na timu yao. Si nini ndo labda naye kwa sababu wamemgusia kwamba Diamond hatumpi kwa sababu ni CCM, na yeye labda asema acha nimsupport mimi.
Kwa hapo nataka kusema
Acha na mimi au kwa sababu ni ukaribu wake.
hamna bwana, amsupport kwa sababu ni ukaribu wake.
Okay.
Nikajua labda kwa sababu
Wema Sepetu ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa Diamond yuko poa sana.
yuko poa Sana, hawajawahi kukosana. Yaani hawana kwamba kuna kitu kibaya.
Anasema anamheshimu sana Wema.
Na Wema pia naona anamheshimu Diamond. Kwa
Hao watu kama wanaendana hivi, unajua hawajawahi kuchafuana kabisa.
Kabisa, ni huyu hapa hajawahi kumchafua mwenzake na hajawahi kumchafua mwenzake. Kwa maana yake hata kama washawahi kuachana, lakini kila mtu alibaki kuwa kimya kwamba kuna mabaya lazima yapo, lakini Wema hajawahi kuyatoa wala nani wala Diamond kuyatoa, wakakaa kimya, peace and love, upendo ukatawala kati yao.
Huyu hapa anasema kwamba natamani jamani, andika matusi umgia saa kwamba Simba mshindi wetu, kwa sababu kwamba tulikuwa tunasubiri wewe tu uposti. Mwingine anasema kwamba ndio Wema, support hii tuzo ije hapa nyumbani BET Award. Mwingine anasema kwamba madam kasema sisi ni nani tupishe. Anasema kwamba hapo karo kazari kanavyopita pita, anasema kama mashine ya oksijeni akiona dada Wema kaposti.
Kwamba Zari anajisikia vibaya
Inawezekana ikakuwaje?
akiona amemposti Diamond. Labda anaweza kajisikia vibaya kwamba kwa tena bado wana mawasiliano hawa, lakini hawajawahi kukosana hawa, kama tulivyosema wako fresh kwa hata kumsupport, afu ni Mtanzania pia, kwamba kuna watu wanapinga kwamba Diamond asifanyeje, asiweze kupata hiyo tuzo wala watu wampigia kwa maana yake yeye kama mtu ambaye ana followers wengi pia Wema Sepetu, inabidi naye aonyeshe kwamba mimi siko huko, kwa followers wangu na nyinyi, kama mimi naonyesha kwamba mimi nitamsupport Diamond, kwa na nyinyi kama msupport.
Huyu hapa anasema kwamba kwani Bana Boy yuko wapi mpaka huyu CCM achukue?
Watu wana mambo eh?
Sasa kwamba ndo mdudu gani huyo? Kwa sababu kwamba yule yule jamani. Sasa kwamba kwani Bana Boy yeye ni ACT Wazalendo?
Kwamba yeye ni chama gani sasa kwa
Ila mambo ya vyama bwana ukaanza kuyaleta kwenye muziki
mambo kama hizi, yani inakuwa sio poa.
Sasa kwamba wao kama madam kasema wewe una uchawi gani mpaka ukatae kuvoti? Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kabisa Wema Sepetu kwa sababu kwamba anatafuta mchumba jamani. Kwenye Instagram.
Atapata.
Kwa sababu kwamba naona nyoka anakumbuka vichaka vyake bwana. Jamani, eti naona nyoka anakumbuka vichaka vyake. Sasa kwamba Wema Sepetu, blessing to our Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba nakupenda Wema, una roho ya kizungu sana. Kwa sababu kwamba nakuunga mkono Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba lazima tushinde kaka. Mwingia sema kwamba Simba kama Simba. Kwa sababu kwamba jamani hii kapu irudiwe rudiwe basi. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.